Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwasalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye juu. Bila kusahau mimi ni mtumishi wako Nabii Moto ama Apostle Moto. Nataka niseme jambo moja ambalo watu wengi wana maswali sana kuhusu hilo jambo. Wengi sana. Kwa habari ya ndoa, wengi hawaelewi kwa habari ya ndoa. Maandiko anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa inaheshimiwaje? Lakini tafsiri ya ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili, kati ya mwanaume na mwanamke, wakakubaliana, wakapatana kwa habari ya kuanzisha maisha au kuishi. Sasa inafika wakati watu hawaelewi. Ndugu yangu, ngoja nikwambie. Inafika majira wazazi, wachungaji wanaingilia kati, aidha kuvunja ndoa ama kusitisha mahusiano, kuzuilia mahusiano au kuvuruga mahusiano ya wale watu waliopatana wakiwa wawili. Swali ni hili, kama ni mzazi unataka kuvuruga mahusiano ya kijana wako ama binti yako aliyechumbiwa ama kijana aliyechumbia, je, wakati kijana wako ama binti yako anakutana na yule kijana ama anakutana na yule binti wawili, je, wewe mama ama mzazi ulikuwepo? Inawezekana walikutana, wakaongea, wakakubaliana, kila mmoja akasikia amani ndani ya moyo wake kwamba niko tayari, tutengeneze maisha, tuanze kuishi. Sasa cha kushangaza, wazazi nafika majira, nafika wakati wanaingilia kati, wanasema oh, huyo kijana hafai, huyo binti hafai, hiyo familia haifai, ni wachawi sana. Ama yule kijana, ile familia yake ni maskini sana, we binti yetu uko umetoka kwenye familia matajiri, usiende. Lakini kumbe binti amempenda kijana. Oho. Ngoja niwaambie jambo. Ukiona watu wamepatana kwa namna ya kuishi, haitakiwi mchungaji aingilie kati kuvuruga ama wazazi. Mungu mwenyewe hiyo kesi aliikimbia. Akasema katika kesi ya kuoa ama kuolewa, Mungu hapo hayupo. Aliondoka akakaa kimya, maana anajua kesi kwamba Mungu akiingilia kati wakati kijana anachumbia ama binti anachumbiwa, kwamba Mungu wakimhusisha Mungu wakati huo, siku ndoa ikileta migogoro, ikivurugika, lawama zitaenda kwa Mungu. Sasa Mungu hiyo hataki, alikataa. Ndio maana akasema ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili waliopatana. Hapo hamna Mungu. Mungu anakuja wakati mnapoenda kanisani kudhihirisha mbele za watu wote na kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu ili ndoa iweze kuwa na baraka. Lakini tayari ndoa ilishafungwa. Wakati mlipokubaliana wawili, ndoa ilifungwa. Oh, sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndoa ilishafungwa pale kanisani, inathibitishwa tu kwamba watu waone, watu wathibitishe kwamba tayari hawa watu wameungana kwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuelewesha kidogo kwa habari ya hiyo, kwa sababu lawama zipo nyingi sana. Mwingine anakuta anasema, mtumishi wa Mungu, wazazi wangu wamekataa kabisa nisiolewe na mtu fulani, ama wazazi wangu wamekataa nisioe binti fulani. Achana na hiyo.
Kama kijana umempenda binti, mmekubaliana, nyinyi kubaliani wawili, fateni maandiko mkubaliane. Mzazi asiingilie kati wala mchungaji asiingilie kati, na ndoa yenu itafungwa. Na watu wanaposema kwamba sasa, wengi wanasema eti tendo la ndoa ni ndoa. Tendo la ndoa sio ndoa. Tendo lile linakamilisha yale makubaliano mliokubaliana wakati mnazungumza wawili, wakati mnatongozana mko wawili, wewe binti na kijana. Sasa mlivyokubaliana, itafikia siku process zimekamilika. Sasa mnaenda kutimiza lile tendo, manake kukamilisha ndoa, kwamba tayari sisi tulikubaliana na tayari tunataka tuwe mwili mmoja. Sasa ndo mnaenda mnafanya lile tendo, mnafanya tendo ama mapenzi kwa lugha inayoeleweka. Kwa hiyo wapendwa, katika swala la ndoa asiingilie mchungaji wala nabii wala mtume wala mwinjilisti wala wazazi, msiingilie kati. Kama binti ameamua kuolewa, ameamua kuolewa. Kama kijana ameamua kuolewa, ameamua kuolewa. Oho. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Nimefafanua kidogo tu kwa mtu ambaye atakuwa anaelewa elewa, angalau atakuwa kidogo amepatapata hiyo kwamba ndoa, tafsiri ya ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili waliopatana kusema tunataka tuishi pamoja. Na nikasema wazazi msiingilie kati kuzuilia mahusiano ya watoto wenu, wala mchungaji usiingilie kati kuvuruga mahusiano ya wale watu wakati wanakutana njiani ama kanisani baada ya ibada ama msikitini ama sokoni ama kwenye gari ama dukani. Baba hukuwepo, mchungaji hukuwepo, haujui walikubaliana jambo gani, hukujua, haujui waliongea kitu gani. Wewe unasema oh bana, hiyo familia haifai. Wacha nikwambie, maandiko anasema hivi, Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Na Misali ikasema ama kitendawili ama nahau inasema penye nia pana njia. Kijana ametia nia ya kuoa binti, lazima nia ionekane na ataoa. Na binti ameamua kuolewa na kijana fulani, lazima akitia nia ataolewa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu awabariki watu hawa, wape neema, Roho Mtakatifu wasaidie waweze kuelewa, wape uelewa kwenye akili zao, kwenye fahamu zao, wape uelewa, wakaelewe habari ya hili jambo katika jina la Yesu. Ninawaombea Roho Mtakatifu awafunulie wapate kuyajua katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awainue katika jina la Yesu. Amen.